Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo hii nawaletea tena somo linahusu ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha sheria, taratibu, kanuni zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Kwa nini unaota ndoto? Na nini maana ndoto? Wengi wameota ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Sikiliza, usidharau ndoto. Ndoto, usidharau ndoto. Ndoto nimeshakwambia ni lango ambalo Mwenyezi Mungu alitumia kuongea na mwanadamu, kumjulisha atakayempata baadaye, ili kumwokoa na mipango miovu ya adui shetani na kumtakia mema ambaye Mungu anawaza mema kwa kila mwanadamu. Sikiliza, leo tunajifunza ndoto, tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota unaona utelezi au unaona unateleza mahali kwenye tope, au unateleza au unaanguka au unateleza na kuinuka. Okay? Mungu anakujulisha kuwa unaota, anakwambia unaota ndoto unateleza kwenye tope, unateleza kwenye tope, au unaanguka au unainuka. Ukiona unainuka ni ushindi, ukiona unateleza unabaki pale pale. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba toba, Mungu akusaidie kuinuka kutoka hapo mbali mahali ambapo umekwama, adui amekukwamisha. Ukiona unainuka, ujue huo ni ushindi. Endelea kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya ushindi, kwa kushindana na kukushindia dhidi ya adui zako. Sikiliza, Mungu anakujulisha upo kwenye tope au unateleza kwa tope. Unaota, nimekuambia unaota, unajulishwa kuwa umetegewa, umetengewa kukuotea na adui zako au wazushi wanakuzushia jambo la kuzushiwa ili kukukamata utakapokosea, uteleze, yani kukosea. Kukosea mguu wako. Unajulishwa, unaonywa kwamba unaenda, angalia mguu wako unakokwenda, adui zako wanakuotea ili uteleze mahali walipokutegea, kwamba utajikwaa, kwamba utakutikana eneo ambalo wamekutegea. Kuna kisa kimeandaliwa dhidi yako, au kuna sababu itakaye kufanya kwa mguu wako unapotoka. Jiangalieni kazini kwako, nyumbani kwako, ofisini kwako, kwenye eneo la huduma, adui zako amekutegea kukuteleza, kukukamata kwa maneno ili kukuangusha, ili wapate sababu ya kukuzushia. Wamekutegea, wanakuotea ili mguu wako unapofika ile eneo uteleze, yani ujikwae, ukosee, yaonekane makosa kwa nia moja, ili ukutwe na kosa kwa hicho unachokifanya kwa Mungu na kwa watu. Kwa hicho unachokifanya kwa Mungu na kwa watu. Nimekuambia unaota ndoto unateleza kwenye tope, au umeteleza unaanguka, umeanguka au unasimama. Ukiona umesimama ujue utapata ushindi, utaingia kwenye hilo mtego wao, lakini utapata ushindi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akushindie dhidi ya adui zako wanaikuotea. Ni roho za kipepo na shetani anazotumia kuwatumikisha watu ili kukuotea. Hata Yesu walimuotea, wakamtegea, wakamwambia tumlete huyu mgonjwa tuone atamponya leo siku ya Sabato. Ni watu wanayekutegea au kukuotea mguu wako ukifika wapi. Yesu alimtegea mguu wake utakapofika hekaluni. Walimwandaa mtu kabisa waone kwamba atamfungua siku ya Sabato. Mguu wake ili uteleze, akatelezee pale kanisani, akatelezee kwenye ule mtego ambao waliutega wao, walikuwa wanamuotea, kumuotea. Nimekuambia ni mpango wa shetani dhidi ya adui zako. Shetani anaingia popote, iwe kanisani iwe wapi, lakini shetani hawezi kwenda mbinguni na watu wake, hawezi kwenda mbinguni japokuwa wanakuotea, wanakutegea. Sikiliza nikwambie, wale wote wanayekutegea, wanayekuotea, Mungu anakuonya siku hiyo utaenda hilo eneo la tukio ambalo adui amekutegea. Ukiona umeteleza, umeanguka, ujue utapata ushindi. Lakini ukiona umeteleza, umeanguka na kuinuka, mwambie mtego, kwenye mtego wao utashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu. Yesu akushindie dhidi ya adui zako wanayekuotea, wanayekutegea. Wapi eneo hilo ulipoona tope? Ukiona tope ni maneno ya kukuzushia au kukutegeshea pahali, wanakunyemelea maisha yako tu. Kwa nini wanakuinda maisha yako tu? Kwa sababu hii hawataki kile Mungu alichowekeza ndani yako, alichokuwekeza ndani yako, iwe kwenye huduma yako, kazini kwako, iwe kwenye biashara yako, kwenye familia yako, yani kionekane. Hawataki kuwa uwe na ushuhuda wa Mungu wako, hawataki uwe na ushuhuda wa Yesu wako kwamba mtu huyu kaponywa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hawataki. Ni roho ya mpinga Kristo kabisa, wana roho ya mpinga Kristo kabisa, hawataki. Yani kwamba ukiona mtu anakuotea, anakuotea kwa nia moja, wanakuotea kwa nia moja. Nilikufundisha somo wakati wanamuotea Paulo, alisema watu wapatao 40 walijifunga, hawatakula hawatakunywa mpaka watakapokuwa wamekwisha kumuua Paulo. Walisuka mpango, ndio hao bado wapo. Walisuka mpango wapi? Wapo. Walikuwa ni viongozi wengi wa masinagogi, wengi wana dini, lakini Lakini walikuwa kwa pamoja walidhamiria kwamba watamuotea Paulo na wakajifunga, wakafunga hawali. Usifikiri kila mtu anayefunga hali yanyu ukifikia na, anafunga kwa kumtukuza Mungu au kwa ajili ya maisha yake, anafunga kwa ajili yako ili kuteleze, ili ufe, ili uangamie. Anafunga kabisa hali yupo tayari hata ajiangamize na yeye, lakini kwa nia moja, kwa kuhakikisha mpango wa Mungu kwenye maisha yako hui na ushuhuda. Hataki adui hataki uwe na ushuhuda wa Yesu kwamba mambo unayafanya kumponya huyo mtu Yesu alimponya hekaluni, kwamba ameponywa kwa kidole cha Mungu. Hawataki ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo unapambana kuna roho unapambana na roho ya mpinga Kristo kabisa, roho ya mpinga Kristo kabisa. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 35 1 hadi 8, Biblia inasema hivi. Zaburi 35 1 hadi 8, Biblia inasema hivi: E Mwenyezi Mungu, uwapinge hao wanaonipinga, washambulie hao wanaonishambulia. Utwae ngao yako na kingio lako, uinuke na uje kunisaidia. Chukua mkuki na sime yako dhidi ya wanaonifuatia. Niambie na mimi kwamba utaniokoa. Ne? Niambie mimi kwamba utaniokoa. Waone haya na kuaibika hao wananyemelea maisha yangu. Nimekwambia wananyemelea, wanayotea maisha yangu, warudishwe nyuma kwa aibu hao wanaozua mabaya dhidi yangu wawe kama makapi yapeperushwavyo na upepo, wakikimbizwa na malaika Mwenyezi Mungu. Njia yao iwe ya giza na utelezi. Nimekuambia unaona unateleza. Sasa Mungu na watelezeshe wao. Mitego waliotega wanaswa, mashimo waliochimba watumbukie wao wenyewe. Bwana anasema njia yao na iwe giza na utelezi, wakifukuzwa na malaika Mwenyezi Mungu. Malaika waambie, malaika Rafaeli, malaika Gabrieli, malaika Ragueli, malaika wote wa Mwenyezi Mungu waingie kazini kwa ajili ya adui zako. Maana walinitegea mitego bila sababu, walinichimbia shimo bila kisa chochote. Maangamizi ni yawapate wao kwa ghafla, wanaswe katika mitego waliokutegea, mitego yao wenyewe, watumbukie humo na kuangamia, watumbukie humo wenyewe na kuangamia wenyewe. Watumbukie na kuangamia wenyewe. Nitamwambia Mwenyezi Mungu kwa moyo wangu wote, wewe Mwenyezi Mungu, hakuna aliye kama wewe. Wawaokoa wanyonge makuchani mwa wenye nguvu, maskini na fukara mikononi mwa wanyang'anyi. Mungu akuokoe mikononi mwa wanyang'anyi na wao wanaojiona wana nguvu dhidi yako, kwa jina la Yesu. Na Bwana akutetee. Ukisoma Zaburi hiyo hiyo kuanzia mstari wa 110, Zaburi ya 118 17, amesema sitakufa. Mwambie Mungu, shetani sikia, na watu wako mneniotea mnenyemelea, sitakufa bali nitaishi pate kusimulia matendo makuu ya Mungu. Mungu bado anakupenda, uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda. Bwana Yesu aliacha mbingu, amesema nilikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Uokolewe kwa jina la Yesu. Ukimwamini Mungu, ukimwamini Yesu na kumkiri kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka wewe na nyumba yako na hicho unachofanya na adui zako wanaikuotea, wanaikunyemelea, ili ujikwae na kuteleza kwenye tope. Amesema mitego wanayetega watumbukie na mashimo wanayechimba wanaso wenyewe. Mungu akubariki sana, Mungu akujalie kwa kunisikiliza. Nashukuru kunisikiliza hata tutakapoonana tena. Amen.